Jambo la tatu, sisi tutakupima hivyo hivyo kama ulivyokuja wewe. Mmewajibisha kwamba, yani umetuwajibishia kwamba ikiwa Abu Muawiya atakuwa ni hizbi kwa sababu ya kumtetea al-Imam, basi tuwahizibishe na hawa mashehe wengine. Sasa na sisi tutakulazimisha, alafu tutakubainishia masala haya usiyoyafahamu. Sasa sisi tutakwambia hivi, jambo lilivyo na usawa wake ni kwamba hao maulama waliompa udhuru Muhammad ibn Abdullah al-Imam, wao wana udhuru juu ya hayo waliosimamia wao, lakini shida ni kwa hawa talabatul ilm ambao watakuja kuwafuata hawa maulama kwenye haya ambao wao wana udhuru. Sisi tufahamu hivi, na nitakutajia baadhi ya mambo hapa, na sisi tutakulazimisha pia baadhi ya vipengele wewe na wafuasi wako ambao watumia shubha hizi. Na sisi tunakwambia hivi, unasemaje ewe Abu Zagar kuhusiana na kauli ya Al-Fauzani kunako Jamaat Ansar Sunna fi Sudan, alipoulizwa suala mwaka 2021, alipoulizwa akaulizwa kuhusiana na hali yao, akawa asema bi annahu min ahli sunna. Wao Sheikh Fauzani anasema Ansar Sunna Sudan ni katika ahli sunna, yutlabu alilmu indahum, na yeye amesema kwamba itafutwe elimu kwao. Unasemaje kuhusu maneno haya? Je, Ansar Sunna kwa mujibu wa maneno ya Al-Fauzani hafidhahullah watakuwa ni ahli sunna wal jamaa, ni masalafi? Hilo ni swali la kwanza. Swali lingine, unasemaje kuhusu ambaye atawadifai na kuwahami Ansar Sunna, atakuwa ni hizbi mubtadi au atakuwa ni sunni? Ikiwa utasema anayewatetea Ansar Sunna atakuwa ni mubtadi, sawa, basi sisi tunakulazimisha kwamba kwa nini umuite mubtadi na yeye ana aliyemtangulia ambaye ni nani? Al-Fauzani. Basi mbidishe na Al-Fauzani, la sivyo umbakishe huyo bwana kwenye usalafi anayewadify Ansar Sunna Sudan. Na hauwezi kusema hivyo abadan, sababu jamaa zenu kule Sudani wanaofahamu Ansar Sunna kwa bid'a mbalimbali. Rejea maneno ya Muzammil Faqiri ambaye anasema kwamba jarhu ni muqaddam ala ta'dil, akizungumzia maneno ya Al-Fauzani kwamba maneno ya Fauzani hatutayafanyia kazi kwa sababu jarhu ya maulama kwa Ansar Sunna ni mashuhuri, yajulikana, na jarhu ni muqaddam, na kwamba Al-Fauzani yeye anapewa udhuru, hafahamu hali zao. Sisi tunakwenda hivyo na ndio sawa, alichokizungumza ndio maneno ya haki, lakini sisi tunataka tukulazimisha kwa sababu umekuja hivyo kwamba ikiwa Abu Muawiya atakuwa si salafi, basi mbidisheni na nani? Al-Fauzani na wengine. Na sisi tukwambia ikiwa Ansar Sunna na wanaowatetea Ansar Sunna, ikiwa watakuwa hawa si masalafi, wanaowatetea Ansar Sunna si masalafi, basi na wewe umbidishe nani? Sheikh Al-Fauzani. Wa illa umbakishe huyo anayewajifai Ansar Sunna, uwabakishe kwenye sunna, kwa sababu na wao pia wana maulama waliowatangulia, hawawezi kuwa ni maizi, hawawezi kuwa ni watu wa bid'a. Kwa msingi huo unakwenda nao, sio tukwambia kwamba wewe haujasoma vizuri. Masalafi hawaendi hivyo, waliosoma maduati hawaendi hivyo. Wewe wasema nyinyi mna chuki na kadhaa, tumekwambia sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba utujibu haya, lakini sisi tufahamu kama alivyosema Muzammil Faqiri hapa, sisi masalafi tutasema hivi, Sheikh Al-Fauzani ana udhuru, hafahamu hali yao, kama tulivyosema kwenye kadhia ya Wathika, Sheikh Al-Fauzani ana udhuru kama kweli amemnusuru, na hao wengine waliomnusuru al-Imam wana udhuru, sababu Hawajaisoma ile hali yake vile ilivyo Muhammad al-Imam. Na sitotanguliza kauli na jerhu wale waliomzungumza wamemzungumza kwa adilla na wanaifahamu hali yake. Hawa watapewa udhuru. Hauwezi kutulazimisha eti wabidisheni hawa kwamba ukitaka kumuua nyoka sijui usimpige kwenye mkia, mpige kichwani. Mpige kichwani, kwa maana anamaanisha kwamba tukitaka kumhizibisha Abu Muawiya basi tuanze na kina nani? Na maulamaa. Ataka kumaanisha hivi, tuwabidishe kwanza hawa, na anadai kwamba eti sisi tutakimbia kwenye kujibu haya, labda sisi hatuwezi kumjibu. Sasa sisi tunakulazimisha kwa haya. Narudia tena, ikiwa Ansar Sunna ni watu wa bid'a, wasemaje kuhusu atakayewatetea? Atakuwa ni hizbi, ni mubtadi, ni sunni? Ukisema ni mubtadi, basi mbidishe na Al-Fauzani, la sivyo abaki kwenye sunna anayotetea Ansar Sunna, abaki kwenye usalafi kwa mujibu wa maneno yako. Maana yake utambakisha kwenye sunna. Sasa haya, kadhalika Sheikh Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala aliulizwa kuhusiana na wale maulama baadhi waliomsifu Sayyid Qutb, na haya ndiyo inaashiria msimamo sahihi sisi ambao tumesimamia sasa masalafi. Sheikh Al-Fauzani alipotajiwa kadhia hiyo kwamba kuna baadhi ya maulama wanamsifu Sayyid Qutb, asema hadha laysa fihi hujja, hapana hujja ndani yake. Idha kana fihi khata, kama ana makosa, fal khata'u mardudun, kosa litarudishwa. Walladhina dhakarta annahum athnau alayhi, na hao uliowataja kwamba wanamsifu Sayyid Qutb, ma darau amma fihi, wao wana udhuru kwa sababu hawajajua kilichopo. Kwa hiyo watabaki kwenye sunna na wao wana udhuru, watabaki kwenye udhuru kwa sababu hawafahamu. Lakini jambo lingine pia, Sheikh Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala ana maneno yake kuhusiana na Yahya al-Hajuri. Alipoulizwa kwa simu alipigiwa, akasema ana la arifu al-Hajuri wa ma sami'tu anhu illa al-khair, mimi simfahamu al-Hajuri na mimi sijasikia kutoka kwake au kuhusiana na yeye isipokuwa ni khairi. Na pia akatoa nasaha kwamba wayustafadu minhu, watu watake faida kwa nani? Al-Hajuri, wasome kwa Al-Hajuri. Maneno haya yanafanya Hajawira wanamnusuru nani? Yahya al-Hajuri. Sasa takuuliza wewe Abu Zagar, kwa kaida yako kwamba mkitaka kumuua nyoka msimpige kwenye mkia, mpigeni kule kichwani. Kwa maana basi anzeni nao maulama kama mnamzungumza Abu Muawiya. Tukwambia hivi, je, Yahya al-Hajuri kwa kuwa amepewa tazkia na amepewa udhuru na Al-Fauzani, atabaki ni salafi? Atabaki ni sunni na pasomo chini yake? Sasa sitakuuliza hili swali. Alafu jambo la pili, je, ni ipi hukumu ya yule ambaye atamnusuru Yahya al-Hajuri? Je, atakuwa ni sunni au ni salafi? Kwa kauli yako bila shaka utasema anayemnusuru al-Hajuri ni hizbi, ni mubtadi. Sasa sitokulazimisha, basi mbidishe na Sheikh nani? Al-Fauzani. Ukitaka kumuua huyo nyoka huyo unamuita ni hizbi, usimpige kichwa, usimpige kwenye mkia, mpige kichwani. Anza na Sheikh Al-Fauzani, kwa sababu Al-Fauzani ndiye amesema kwamba yeye hajui kwa isipokuwa kheri na pasomwe na watu wasome chini yake. Sasa kwa nini leo mwazungumza mahajawira kwa kaida hiyo? Maana yake mahajawira hawaja khalif, mahajawira ni masalafi kwa kaida hiyo. Je, utakubali hilo ewe Abu Zagar?
Ukisema kwamba anayenusuru al-Hajuri ni mubtadi, basi mbidiishe na Al-Fauzani. La sivyo useme huyu anayenusuru al-Hajuri ni sunni salafi kwa sababu ametanguliwa na maulama, kama ulivyosema kwamba Abu Muawiya hana shida kwa sababu naye kuna maulama wamemtangulia. Mkitaka kumwizibisha yeye basi anzeni na hao maulama, na sisi tukwambia ukitaka kuwaizibisha wafuasi wa al-Hajuri na watetezi wake anza na nani? Na Al-Fauzani. Anza hivi, utakubali? Kwa hiyo inabidi urudi pale pale kwamba sisi tunasema Sheikh Al-Fauzani ana udhuru, hafahamu hali yake. Sisi tunatanguliza al-jarh kwa al-Hajuri kama tulivyotanguliza huku. Kwa hiyo haya ni masuala sitokuachia. Jambo lingine, na hili pia litakufungua wewe masikio kufahamu haya tunayokuambia kwamba hao maulama ni kitu kingine na hawa talabatul ilmi kitu kingine. Sheikh Saleh As-Suhaimi ibn Saad As-Suhaimi mwenyewe alizungumza kuhusiana na thanaa ya Bakar Abu Zaid ala Sayyid Qutb, kumsifu kwa Bakar Abu Zaid, kumsifu Sayyid Qutb. Asema Sheikh Saleh kwamba qad akhta ash-Sheikh Abu Bakr, qad akhta ash-Sheikh Bakr Abu Zaid, kwa hakika amekosea Sheikh Bakr Abu Zaid fi thanaihi ala baadhi kutab muasirin, wa hadhihi hafwa minhu wa zalla, kumsifu kuwasifu baadhi ya waandishi wa kisasa wa sasa hivi wa zama zetu, na hilo ni kosa kutoka kwake na zalla, ameteleza. Arju Allah an tanghamira fima qaddamahu la shak, tunataraji kwa Allah haya yaingie kwenye yale aliyotanguliza katika khairi, la shak annahu akhta, hapana shaka kwamba amekosea fi thanaihi ala mithli sahibi dhalal au dhilal, fi thanaihi ala mithli sahibi dhilal, amekosea kwenye kumsifu kwake mfano wa huyu sahibu dhilal ambaye ni Sayyid Qutb. Kwa maana yake sasa madhhabi ahli sunna kwa hao maulama ambao wao wanakosea na hawajazungumzwa na maulama wenzao kwa tabdii, wamebakishwa kwenye usalafi, sisi tutasema kwamba hawa wana udhuru, lakini huwezi kuja kuwapima hawa na hawa ambao wamezungumzwa na maulama ambao hali yao imepimwa wakazungumzwa kama kina al-Imam, huwezi kuja kutupimia na hawa waliokosea hawa, kuwabakisha kwenye asili hawa wenye mikhalafa, wao wamekosea. Shida ni yule anayekuja katika talaba na duat sighar wakawa wanaonusuru hawa kwa sababu eti yuko fulani mbele. Hii ndio shida na ndio jambo ambalo linawatatiza nyinyi. Nyinyi mnatabu sana nyinyi. Sasa hapa pia tuna maswali ya kukuuliza. Je, anayenusuru Sayyid Qutb atabaki kwenye usalafi? Ukisema atakuwa ni hisbi, ni mubtadi, utasema kuna maulama mbele yake. Anza na hao maulama basi. Ewe Abu Zagar, ukisema kwamba ni sunni ni salafi, huyo aliyemnusuru Sayyid Qutb, ukisema ni sunni salafi, basi wewe utakuwa umekhalifu msingi wa sunni, na wala hauwezi kukubali hili. Kwa hiyo haya maswali sitakuuliza. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba eti kwa sababu wako maulama waliomtetea Sayyid Qutb, walimsifu Sayyid Qutb, basi na sisi tuwaache hawa wanaotetea hawa talabatul ilm na maduati ambao wanamtetea Sayyid Qutb, tuwaache kwa sababu wana maulama mbele. Msingi gani sasa huu? Zingatie vizuri haya maneno Sheikh Saleh bin Saad Suhaimi, utafahamu namna gani maulama wanaamiliana na taarudh baina al-jarh wa ta'dil, wanaamiliana vipi. Kadhalika Sheikh Suleiman Ruhaili wafaqahu Allah, kuhusiana na Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri kuhusiana na Abu al-Hasan Al-Maribi alizungumza Na akambakisha kwenye sunna. Sheikh Ruhaili anasema hivi: Sheikh Abdul Muhsin ma'dhur, Sheikh Abdul Muhsin yeye ana udhuru li'annahu lam yaqra kalam al-Ma'ribi, kwa sababu yeye hajasoma maneno al-Ma'ribi fima kutib, yale yaliyoandikwa kuhusiana na yeye hajasoma Sheikh Abdul Muhsin, yeye ana udhuru kwenye hilo, ambaye kwetu sisi Abul Hasan al-Maribi ni mubtadi kwa yale aliyoandika yeye mwenyewe. Kisha akasema laysa lakum hujja fi kalami al-Abbad, hamtokuwa na hujja tena kuhusiana na maneno au kuhusu kunako maneno ya al-Abbadi alladhi lam yaqra, ambaye yeye ana udhuru hajasoma maneno ya Abul Hasan al-Maribi, kwa sababu maneno yake ni mabniyun ala al-asl la yaqra, maneno yake dhidi ya Abul Hasan al-Maribi yamejengwa kwenye asli, hajasoma yaliyoandikwa kuhusiana na Abul Hasan al-Maribi. Maana shahidi ni kwamba Sheikh Sulaiman Ruhaili asema kwamba Sheikh Abdul Muhsin yeye ana udhuru, lakini nyinyi hamtakuwa na hujja na udhuru, kwa sababu huyu yeye ana udhuru kwamba hajasoma maneno ambayo yako dhidi ya Abul Hasan yaliyoandikwa na maulama na aliyeandika yeye. Kwa hauwezi kwaje tena ukasema basi Abul Hasan al-Maribi ni sunni, ni salafi, kwa sababu Sheikh Abdul Muhsin Abadi amfanyaje? Amemnusuru. Basi na sisi tutakulazimisha sasa kwa kaida uliokuja nao na msingi uliokuja nao, ewe Abu Zagar, basi anayemnusuru Abul Hasan al-Maribi abakishwe kwenye sunna, kwa sababu huyo anayemnusuru Abul Hasan ametanguliwa na nani? Na Sheikh Abdul Muhsin al-Abbad. Utakubaliana na kaida hiyo au utarudi kwenye kaida sahihi ambayo sisi tumekuambia kwamba hawa maulama wao wana udhuru, lakini talibu ilmu ambaye anakuja kuwanusuru hao watu wa bid'a hatakuwa na udhuru mithili ya udhuru hawa maulama. Kwa hiyo maulama watabaki na udhuru, labda wazungumzwe na maulama wakubwa wenzao, kwa sababu maneno ya ulama hayarudishi isipokuwa maneno ya ulama. Maulama hawazungumzi isipokuwa na maulama. Sasa kwenye kipengele hiki cha tatu nataka nihitimishe na maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala kwenye kitabu la ilmi ukurasa wa 97. Sheikh aliulizwa swali, hal yudharu talabatu al-ilmi alladhina darasu al-aqida ala ghairi madhhab as-salaf? Je, watapewa udhuru wale talabatu al-ilmi ambao wamesoma aqida ala ghairi madhhab as-salaf, juu ya isiyokuwa madhehebu ya salafu salih? Hao talabatu al-ilm waliosoma aqida isiyokuwa katika madhhabu ya salaf, je, hao watapewa udhuru? Muhtajina bi anna al-alim al-fulani au al-imam al-fulani ya'taqidu hadhihi al-aqida, kwa sababu na wao wana hujja, wanatumia hujja kwamba alimu fulani, imamu fulani ana itikadi hiyo. Je, hawa talabatul ilm ambao wamesoma itikadi isiyo ya salaf watapewa udhuru? Kwa sababu wanatoa hujja, wako maulama wana itikadi mfano itikadi yao walioisoma wao. Je, hawa talabatul ilm watapewa udhuru? Faajaba hadha la yu'dharu bihi sahibuhu, haya hawezi kupewa udhuru sahibu wake, muhusika hawezi kupewa udhuru, kwa maana talabatul ilmi wao hawapewi udhuru eti kwa sababu kule kuna maulama na yeye ameshikilia itikadi chafu na akisema kwamba sisi tuna maulama wakubwa wametutangulia. Talib ilm hawezi kupewa udhuru, kama ilivyo kwenye kadhia hizo kutajia hapo nyuma, na kadhia ya al-imam anayemdifai al-imam hawezi kupewa udhuru kwa sababu eti kule kuna maulama wamempa udhuru. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hadha la yu'dharu bihi, hawezi kupewa udhuru kwa sababu eti kule kuna maulama. Haithu balaghahu alhaq, kipindi ambacho haki imemfikia yeye. Lianna alwajiba alayhi annahu yattabi'a alhaqa aina ma kan, sababu wajibu kwake yeye ni kuifuata haki popote pale itakapokuwa, na aitafute, wa ayabhatha anhu hatta yatabayyana lahu, na wajibu kwake yeye ni aitafute haki mpaka imbainikie yeye.
Kwa hiyo ninaamini katika hili utakuwa umeelewa na hautawasumbua tena watu.